Peana assignment. Wacha kushika. Kiss locker to a lock to a lock. Bas. Sawa. Nobody can stop reggae. Shika hapo. Shika. Wacha ushika vizuri. Umevaa box ya Manchester na una expect nisikupige. Una expect nisikupige? Hapo. Ukipewa kazi na mwalimu. Hapo. Shikana.
Excuse. Tafadhali mwalimu, piga mwanafunzi polepole. Unampiga na nguvu mpaka nikiwa in the other class nasikia kelele. Na hiyo kelele na ni interrupt nikifunza. Please. Twanga polepole. Please. KADUSKO. Unafanya na nguo za Mr. Odundo? KADUSKO, I'm asking. Unafanya na nguo za Mr. Odundo? What on earth is going on in this class? Unafanya na nguo za mwanafunzi na amevaa zako?
I can explain.
Start explaining because what I'm seeing in this class it's not making sense.
Can I please explain it outside tafadhali? Situongelee maneno nje.
Sawa.
And you make sure you finish my assignment.
KADUSKO. KADUSKO. Kwani umeroga Prince?
Mbona?
Juu wewe umekuja kama umevaa nguo zake, yeye amevaa nguo zako, alafu unamchapa na bado ana cooperate.
Wewe KADUSKO ni kama umeshikia Prince madawa wewe. Hiyo ni kamote hiyo.
Hiyo si normal.
Hiyo ni kamote.
Si kamote Jonte. Kamote inatoka wapi sasa?
Ngoja, saka si kamote. Mbona basi alikuwa na cooperate umchape? Mbona? Hiyo ni kamote hiyo.
Si kamote Jonte.
Ulikuwa kitui.
Ah, kitu gani? Kitu gani? Niko na kamote lakini siitumii. Hiyo si kamote, unasikia Jonte? Prince ana cooperate kwa sababu cheki Mustafa.
Oya kaka.
Hebu ambia watu kwa nini Prince ana cooperate.
Sasa basi. So iko hivi buwezwe mwenzangu na madungwe dungwe.
We, tulikuambiaje kuhusu kutuita hiyo jina ati madungwe dungwe? Hiyo ni nini sasa?
Wewe anji nyinyi madungwe dungwe.
Hapana, si ni vipusa.
Ah, hapana Mustafa. Wewe waite hiyo jina iko sawa.
Madungwe dungwe jina la heshima kwa wasichana.
Vipusa.
Sasa basi waite sambusa hiyo nataka.
Sasa
Sambusa, waite sambusa basi.
We. Vipusa.
Wow, sawa kipusa.
Sawa basi vipusa. So kama vile nilikuwa nasema hapo awali, venye KADUSKO alikusanya vitabu zetu hapa akapeleka ofisi ya principal, ndio principal at least aweze kuzisahihisha. Kabla hata afike hapo kwa ofisi ya principal tu hivi, alisikia principal akiongea na Madam Esther in a lovely way.
Yes, I understand, but this time round, don't let me down.
Yes. I won't let you down, my precious jewel. That one I promise. I won't let you down, and I will never, ever let you down. In fact, I am always willing to do anything just for you. Anything.
For real, babe?
For real.
But mi wanakaa unapenda bibi yako kunishinda.
Ah, Madam Esther. Madam Esther, ataona napenda bibi yangu. Ai, ni wewe napenda zaidi, zaidi ya yote. In fact, niangalie, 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 niangalie. Nataka uone hivi. Very soon, very soon, I am going to divorce my wife and then I marry you.
For real? Wa? Yani Madam Esther ni mpango wa kando wa Prince.
Imagine Madam Esther ni mpango wa kando, yani backup. Yani Prince ni ya kukutenja. Mimi hata kinanishtua ni ati Prince anacheza bibi yake na bibi yake ni teacher wa shule na anamcheza na teacher mwingine. Who does that?
Kai.
This is an abomination.
U Prince walai ni risk taker aki.
Imagine haogopi yani. Haogopi.
Na nikuulize KADUSKO, venye ulijua ulifanya nini?
Vile nilijua? Ai, nilienda kwa ofisi ya Prince nikam blackmail. Nilimwambia kama atafanya kenye nataka afanye, nitaenda kwa staff room nimseme kwa bibi yake. Niambie Madam Sharon ati Prince ako na mpango wa kondoo.
Mpango wa kondoo?
Mpango wa kondoo. Okay, mpango wa kando, lakini pia ni mpango wa kondoo. Juu unajua kwa hii situation Madam Esther ndio kondoo.
Aje.
Kwa sababu ana fall in love na Prince, na Prince ako na bibi. Sio ni ukondoo?
Hiyo ni ukondoo.
Ndio maana naita mpango wa kondoo mimi.
Mpango wa kondoo hata principal mwenyewe ni beberu.
Prince ni beberu. Kono kono. Ile ship kubwa. He's a big ship. Big ship sailing in our school.
And there will be a commotion.
Yes.
Na ndio hii commotion sasa. Hii blackmail ndio commotion.
So, what was the blackmail about?
Blackmail. Ah, blackmail ni simple. Niliambia Prince atoe nguo zake anipatie nivae. Na si ndio nimechapilia saa hii.
Eish!
Unakaa fiti.
Unakaa smart.
Sizimeweza?
Kabisa.
Principal.
So nilimwambia mimi ndio nitakuwa Prince kwa hii shule for one day. Ndio maana nampiga hapa hivi na hata complain. Ndio maana hata dedi. Ananipa mtoi.
Hey! Hey!
Kumtwanga.
Hey!
Rua.
Hey!
Zile viboko za Radio Jambo.
KADUSKO! Hey!
Nyahunyo. Nyau nyau.
Hey! KADUSKO unakuanga ule msee, wewe ndio kusema sasa.
Ai! Hatari kwa usalama.
Bazu.
Principal mkubwa.
Prince.
Eish!
Babe, what's going on?
Really?
Babe, wewe ndo principal wa hii shule. Sielewi mbona uvae uniform ya mwanafunzi na yeye avae nguo zako. Mbona?
You know, I was demonstrating something for my students, for them to understand. So I decided kubadilisha nguo na mwanafunzi for me to do the demonstration.
Demonstration.
Yes, demonstration. Unajua baba alisema watu wa demonstrate. So I decided ni demonstrate in my own way, nisiende maandamano.
But when I entered in class, nilipata mwanafunzi akikupiga and you were screaming at the top of your voice. So what were you demonstrating there?
I was demonstrating for them nini venye, you see, venye I was demonstrating venye nini, you see, venye I was demonstrating venye nikiwa mwanafunzi, venye nilikuwa nachapwa.
Baba Nancy.
So I was telling them that is the reason why nikaambia KADUSKO avae nguo zangu na yeye avae, mimi nivae nguo zake, yeye avae zangu, alafu anichape viboko.
Sasa hiyo inasaidiaje wanafunzi shwali?
Na inawasaidia nini?
Baba Nancy, unapatia mwanafunzi kiboko alafu unamwambia kuchape.
Inawasaidia.
How does that help the students academically? How?
Academically it helps them to
Baba Nancy.
how do I say it? To yes.
Baba Nancy, is everything okay?
Yes, everything is fine. Everything is okay, Mama Nancy.
If everything is okay, then why are you speaking while you're stammering? Why?
It's just that.
Baba Nancy,
Yes.
I'm your wife. If there is something that is disturbing you, you can share with me.
No, Mama Nancy. Nothing is really disturbing me. My wife, my lovely wife, my sweet darling, the apple of my eye, my meal after supper, my Aramis. Look at me. Look at me. I want you to trust me in this. Okay? Just trust me. And just do this. Go back to class. Endelea kufunza. Sawa? We endelea tu kufunza and then we'll talk about this later. Acha niende nikachukue nguo zangu. Sawa?
But Baba Nancy,
We will talk about this later, Mama Nancy. Please. Later.
So wase, sasa mimi ndio prince, mimi ndio kusema. Mimi ndio mambo yote. I give orders. Wewe fanya hivi. Hata wase nilikuwa nataka kukomboa maticha wengine. Na ni change timetable. Timetable iko na games throughout na mafunky.
Sawa. Hapo sawa.
Mimi ndio kusema saa hii.
Sa KADUSKO. Juu saa wewe ndo kusema the new principal. Eish! Ah, si nilikuwa nataka nikuambie, nikuulize.
Niambie, ongea. Ongea na principal mwenyewe.
Si uniandike nikuwe mwalimu kwa hii shule ama unaonaje?
Nikuandike.
Alafu mi uniweke kama deputy wako.
What? Mimi ndio deputy principal KADUSKO. Hiyo ni kazi yangu, nipatie hiyo kazi.
Wewe Jonte hawezi kuwa deputy.
Ni nini? Mimi ndio deputy.
Ah, ni mimi.
Si mimi ndio nakwambia.
Ah, ni mimi ndo deputy.
Ah, oneni.
Ah, we.
Ona tena kubishana wasi. Nataka niwapatie kazi na bado mshahara haijaingia. Bado mfuko niko na machua, ni relaxini kwanza. Sawa sawa. So Kenya tafanya sahi kwanza, new prince tukama na idea venye tutamtesa. Sawa sawa. We must use this opportunity well. Okay? Sasa mimi ndio kusema. So you must use this advantage tumtese kabisa. So if uko na idea tunaweza fanya tutese huyu prince, inaweza kuwa poa sana.
KADUSKO, mimi kama Mustafa siwezi kusaidia kabisa.
Woje kusaidia wewe.
Ah, siwezi bana. So mimi nilikuwa naona hivi, huyu principal anaweza kutusaidia tupate hela kutoka kwa wazazi wetu.
Yaje Mustafa.
So nilikuwa naendelea tufanye hivi, tuchukue hizi.
We.
Ay.
Young man, how dare you get inside this class without knocking? Yeah?
Kadusko.
Can you get outside and knock? Can you get out? Odundo nasema toka nje uknock mlango ama nikupige knockout. Uingie ndani ya class ukinock.
KADUSKO, mpatie punishment kwa makosa ya kuingia hapa kwa class bila kubisha. Hiyo ni kukosa adabu. Hiyo ni kukosa adabu.
Atukose adabu.
Kabisa.
Si ndio?
Is punishment necessary?
Yes.
Class, do you agree with Jonty?
Yes.
Odundo, I wanted to forgive you. Nilikuwa nataka utoke nje uknock. Lakini your fellow students wamesema unawafunza tabia mbaya. So there's no way I can allow you to enter inside the class and sit down. Juu nazi bovu huharibu gunia mzima ya Mwarabu. So Odundo, can you get outside, come with a bucket of water, you wash this class.
Mimi nioshe darasa. Mimi nioshe darasa.
Unasikia na ndevu ama nini?
Mimi nioshe darasa.
Yes.
Hey, KADUSKO, that is not fair.
It is not fair.
Not fair, KADUSKO.
It is not fair. Do I look lovely? Do you want me to love you so that I can treat you well? Are you my girlfriend kudekeze? Wewe, wacha mchezo yako. You are a cheater. So can you get outside, come with a bucket of water, wash the class. And the rest of you, take your lockers and chairs outside. Odundo, don't make me repeat myself. Endea duster na maji wash a class. Na ikishang'ara uipake mafuta.
Nipake mafuta. Sasa ndapakaje darasa mafuta?
Uipake mafuta. So kioko kishang'ara unajipakanga mafuta. Si ndio?
Oh yes.
Don't you apply oil on yourself?
I do.
Si you do.
Yes.
So pia class ikishang'ara, you should ipaka mafuta. Isha sitaki parare. Can you hurry up? Toka Odundo, get out. Get out. Wacha kuniangalia hivyo hapo unapumua na nguvu.
Yes.
Yes! Umesikia?
Leo tuishi class.
Leo tuoshi class. Wase nakwambia nimemkalia.
Eh?
Huwa sijamkalia kachapati. Mandazi.
Uko karibu kumbonda.
Hawana boneka. Cheki fanyeni hiyo wase. Tony maloka nje class ioshwe.
Kabisa.
Shapata mail. Shapata mail. Hii class hatuoshi wiki mzima.